Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Akawaita alafu akawapa vitu. Upewe leo kwa jina la Yesu, upewe leo kwa jina la Yesu, upewe amri. Ni Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Akawaita alafu akawapa vitu. Upewe leo kwa jina la Yesu, upewe leo kwa jina la Yesu, upewe amri. Mtembeo, kuna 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 mtembeo. Ni Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Akawaita alafu akawapa vitu. Upewe leo kwa jina la Yesu, upewe leo kwa jina la Yesu, upewe amri. Si ajabu hapa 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 hapa, chota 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 chota, hapa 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 hapa. Uwe tishio, pewe kwa jina la Yesu, pokea uweza, pokea amri. Na hiyo, pewe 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 hiyo. Ni Yesu anaachia, ni Yesu anaachia, ni Yesu anaachia, ni Yesu anaachia, ni Yesu anaachia. Inaachiliwa juu yako, juu yako, juu yako, juu yako mwanamke, juu yako mwanaume, juu yako kijana, juu yako binti yangu, juu yako kuna kuja nguvu. Si unaona Yesu anawajua wote, ili wakatoe pepo wabaya na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Saidie kumketisha, kuna nguvu inamvuta madhabahuni. Saidie kuja, msaidie kuja, saidie kuja. Mkatoe pepo wote na magonjwa ya kila namna. Mwache hapo, uwe juu sana. Sasa naona inatendeka, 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 inatendeka. Hata uliyeko kule nje, mhubiri wa Injili, pokea amri. Injili yako sio ya kawaida. Injili yako inaambatana na ishara na maajabu, na kuanzia leo utaanza kutisha katika ulimwengu.